Habari katika mkutano huu, habarini za mchana, poleni na majukumu. Leo Young Africans tumewaita hapa tukiwa na mambo yetu kadhaa ya kuweza kuwataarifu na nyinyi muutaarifu umma. Na kwa wale ambao wanatazama moja kwa moja kupitia Azam Sports HD basi watayapata moja kwa moja haya ambayo tunakusudia kuyazungumza. Kama ambavyo mnafahamu, ligi ilikuwa imesimama, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo hii ni wiki ambayo ligi inarejea na sisi kama Young Africans tunarejea kwenye ligi kwa kishindo, tukiendeleza juhudi zetu za kuusaka ubingwa wa msimu huu. Kuna mengi yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga, tuna mipango mingi kuelekea katika hizi wiki. Ujue mechi zimegawanyika katika Jumatano hii, Jumatano nyingine, alafu Jumatano nyingine tena. Kwa hiyo nini kitakuwa kinafanyika hapa? Tuna changamoto tunaendelea nazo, kupambana nazo kuelekea kwenye kumalizia msimu. Lakini pia kuna shindano la kupiga kura la nani zaidi linaendelea. Kwa haya yote yapo katika pakiti moja ambayo tunakwenda kuizungumza kwa siku hii ya leo. Msemaji Haji Manara ana mengi ya kufafanua juu ya hizi safari za wiki, maana kuna wiki hii tukishinda tunatangaza ubingwa, kuna wiki inayofuata kuna watu watatupigia makofi, kuna wiki inayofuata inaweza ikawa ni wiki ya kuinua makwapa kulingana na jinsi inavyopangwa. Kwa hiyo sisi ili banchi la wiki wiki hili tunakwenda nalo vizuri sana. Kwa hiyo karibu Bwana Haji uweze kuzungumza na wanahabari, lakini pia na watazamaji wa Azam TV ambao wanatufuatilia hapa, wapenzi wa mpira, wapenzi wa Young Africans, na ninajua hata wasioipenda Young Africans wapo wanaangalia tunasema nini, kwa sababu hata kama haikuhusu Yanga lazima tu uifuatilie. Karibu.
Asante. Habari za mchana rafiki zangu, wanahabari wenzangu na Watanzania wanaotusikiliza kupitia Azam TV na vyombo ambavyo mnapeleka mubashara press hii ya leo tarehe 13 Juni 2022. Mwenzangu ametangulia kuwapa introduction ya nini ambacho tunakusudia kukizungumza leo, kuwaarifu umma, lakini na kuongea na wanayanga juu ya klabu yao na mwenendo mzima wa ligi kuu ambayo ndio msingi mkuu wa kuitana nanyi hapa mchana wa leo. Tumebakiza michezo minne ya ligi kuu ya Tanzania. Katika michezo 26 tuliyocheza tumeweza kukusanya alama 66, tukishinda michezo 20 na kutoka sare michezo 6. Kwenye mzunguko wa kwanza tulishinda michezo 12 na kutoka sare michezo mitatu. Kwenye mzunguko wa pili tushatoka sare michezo mitatu. Tunadaiwa ushindi wa michezo minne ili tulevel points tulizozikusanya kwenye first round zifanane na tulizozikusanya kwenye second round. Lakini pamoja na hayo, nafasi yetu ya kushinda ubingwa ni kubwa sana, ni kama asilimia 99 hivi. Bado hatujashinda ubingwa, lakini nafasi ama chances za sisi kuwa champion ni kubwa sana. Kwa mujibu wa msimamo wa ligi, Young Africans tunahitaji alama 3 tu kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa msimu huu, lakini kuwa mabingwa mara 28 wa taifa hili adhim la Tanzania. Ukiangalia pia tuko katika fainali ya Azam Federation Cup ambayo itapigwa jijini Arusha tarehe 2 Julai. Hesabu zetu zimekwenda vile ambavyo tuliweka malengo kabla ya msimu huu kuanza. Young Africans, huu ndio msimu wake bora zaidi katika kipindi labda cha miaka isiyopungua 10 nyuma, hususan kwenye michuano ya ndani. Nilikuwa nawaambia hapa wenzangu, Yanga imecheza mechi ya kwanza mwishoni mwa mwezi August, mechi ya kwanza msimu huu dhidi ya Zanaco kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, tukapoteza kwa goli 2-1. Mwanzoni mwa Septemba nadhani 5 na 12 tukapoteza mechi mbili za mzunguko wa awali wa Champions League dhidi ya Rivers United. Kutokea hapo Yanga haijapoteza mchezo wowote ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa. Hii si kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida hata kidogo. Mnacheza miezi 9 na ziada yake bila kupoteza mechi kwa 90 minutes, sio kitu cha kawaida. Wengine watasema mlifungwa na Azam kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwenye tamaduni na kanuni za kifootball ile mechi inahesabika ni sare. Penalty shooter huwa zinahesabika tu kwamba mtu fulani amepoteza, ame lose game au ameondoka kwenye competition, lakini haihesabiki kama, na wewe wote mnafahamu hapo. Hatujapoteza mechi katika dakika 90 toka mechi ya mwisho tuliofungwa Nigeria, nadhani ilikuwa kama sikosei kwenye Septemba 11, 12. Kutoka hapo tukacheza mechi ya Ngao ya Jamii na Simba tukapasua. Hatukumwacha mtu. Ukipata sana sare ndio umepapatua kweli kweli, umepambana, basi utapata sare. Manake huu ni msimu bora sana kwetu. Tunawapongeza wachezaji, ile benchi la ufundi, lakini lazima tumshukuru na Mwenyezi Mungu kwa sababu haya hayaji bila matakwa yake Mungu. Unaweza ukawa na kikosi bora wakacheza vizuri, ukawa na uongozi bora, lakini mpira wakati mwingine matokeo yake ubora unachukua 90%, kuna zile 10 zile ni za bahati. Pia mwaka huu bahati ilikuwa upande wetu, ambao lazima hii sasa ni kumshukuru direct Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jumatano ya tarehe 15 ni siku yetu wananchi, ni siku ya mwanayanga, ni siku maalum, ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia iwapo kama tutapata matokeo. Kushinda ubingwa mara 28 sio kitu rahisi rahisi. So far sisi ndio bingwa wa muda wote wa Tanzania. Mimi sipendi sana kutumia neno la bingwa wa kihistoria, napenda kutumia champion of all time, bingwa wa muda wote. Lina heshima hili jina, yaani jina lenye heshima, bingwa wa muda wote, kama vile Manchester United alivyokuwa bingwa wa muda wote wa Uingereza, au Real Madrid bingwa wa muda wote wa Europe, au Ahli bingwa wa muda wote wa Afrika. Basi Tanzania bingwa wa muda wote ni Young Africans Sports Club, na tuna mataji 27. Mungu akitujalia tunakwenda kupata taji la 28 msimu huu, na tutafurahi sana tukilipata Jumatano. Dhamira na nia na uwezo huo tunao.
Na tunajua ushindi wa Jumatano utaamsha nchi na utafanya nchi ikae katika uchangamfu wake. Najua hata wanasiasa na wafanyabiashara wanatamani tumalize shughuli Jumatano ili nchi irudi katika mstari wake wa furaha. Hii nchi ni ya bashasha. Wachezaji wa Yanga hawapaswi kutucheleweshea ubingwa. Wananchi wamesubiri kwa muda mrefu kikombe chao. Hiki ni kikombe chao mahsus, ni kikombe chao cha kudumu. Hawapaswi tena kukaa kusema unajua tukiwakosa hawa watakuja polisi. Awali kulu, Wazaramu wanakuwa na msemo wao, awali kulu, kwanza vuta weka ndani, alafu anayekuja baadaye itakuwa thumma kana thumma mala. Sawa. Kwa ni waombe wachezaji, benchi la ufundi, wananchi wanasubiri kikombe chao walichokingojea toka msimu wa 2018 walipopoteza. Washabiki wetu, hii mechi kwa mujibu wa bodi ya ligi imepangwa saa 2:30 usiku ndo kick off itaanza, yani mechi itaanza saa 2:30. Kiingilio chao wamepanga ni shilingi 5,000 na 10,000 na nadhani 20,000. Ni mechi maalum sana. Wachezaji wetu kiasilia hupenda kuona sana support ya watu ili watimize malengo yao. Sisi tunaokaa kwenye TV sawa, lakini wangetamani kuona pale capacity ya fans inakuwa kubwa sana. Nawaomba na kuwasihi sana tuanze kununua tiketi zetu ili twende tukapate furaha Jumatano. Mechi iko nyumbani. Najua Coast ni timu nzuri sana na mara nyingi hutupa tabu, na tunawaheshimu kwa historia yao, kwa sababu kando ya sisi Young Africans, alafu wale wanaofuatia labda timu nyingine ni Giants, pamoja na kwamba haina vikombe vingi, lakini ni Coastal Union ya Tanga, mabingwa wa Tanzania msimu wa 1988. Kwa hiyo lazima tuwe na respect kwao. Shawahi kuwa bingwa, kishawahi kuwakilisha nchi, keshafika mpaka final ya Eastern Central African Club Champions 1989. Tena wakati ule star mkubwa alikuwa kocha wa sasa wa Coastal Union Juma Mgunda, akifunga goli la pili mechi ya semi final baina ya Coastal Union na Nchanga Rangers pale Municipal Stadium jijini Mombasa mwaka 1989. Yeye ndiye alifunga goli lililopeleka finali Coastal Union. Kwanza alifunga goli la kuipeleka semi final sore dhidi ya Nchanga Rangers ya Zambia, lakini akafunga goli kwenye nusu finali dhidi ya FC Leopard ya Kenya, akaipeleka timu finali. Bahati mbaya wakakutana na kipigo kutoka kwa Kenya Breweries cha goli 3 kina Henry Mutego. Hapa kidogo elimu, unajua mimi ninapokuwa nazungumza na nyinyi mnakuwa nachukua karatasi na kalamu ili pate kidogo mawaidha, eh? Maana mimi sizungumzi tu, mimi na waidha, natoa na mawaidha. Kwa hiyo Coastal Union kwa rekodi hizo lazima tuwaheshimu. Ni timu kubwa, ni timu kongwe, ina historia kubwa kwenye mpira wa nchi hii. Kama kuna timu ukiacha Yanga na Simba yenye historia kubwa kwenye soka la Tanzania, basi ni Coastal Union. Ni giant kweli kweli. Kwenye mkutano kama huu kule jijini Tanga, wakati tunakaribia kucheza nao mechi ya kwanza ile, niliwatajia Wadigo na Wasegeju wachezaji wao wakubwa wa miaka ile, kina Omar Zimbwe, Saleh Zimbwe, Salim Amiri, Mohamed Salum. Hawa ni wachezaji wakubwa sana walikuwa, ndugu zangu.
Yaani huyo mfano kama Salim Amiri mumsikie hivyo hivyo, au mtu kama Mbwana Abushiri, temeni mate chini ndugu zangu. Coast walishakuwa na, yani ile timu ya taifa ile, kuna wakati ilikuwa nusu wachezaji wanatoka Yanga na Simba mnagawana, nusu wanatoka Coast na African Sports. Yaani ilikuwa ndio level hiyo. Alafu heshima moja ya timu za Tanga, hawana usimba wala uyanga. Coast akija Simba anapigwa, akija Yanga anapigwa. Yaani hawana hizo siasa. Labda tunafanana na African Sports rangi, lakini nao wana nyeupe, sisi hatuna nyeupe, wana green kama sisi. Coast wanafanana na wenzao, lakini wakiingia mechi inachezwa tu. Heshima kubwa sana kwa mpira wa Tanga, na kusema kweli lazima sisi kama uongozi tunajua hiyo heshima wanastahili, na wachezaji wetu lazima wataingia na respect, kwa sababu wanacheza na timu kubwa ambayo ina heshima katika mpira. Lakini kwa sababu sisi tuna dhamira mahsus msimu huu, heshima ile itabaki kwao, lakini tutaingia kutaka kupata alama tatu. Kwa hiyo waje wajue kwamba hii ni mechi maalum kwa bingwa, kwa timu kubwa zaidi yao, na inacheza Dar es Salaam, uwanja ambao unaturuhusu kocha kucheza pattern yake. Wakati mwingine kwenda kucheza katika viwanja vingine kocha inamnyima fursa, lakini ukija hapa kwa Mkapa, hapa ni full, watu wanakupasua kweli. Na wajiandae kiakili. Lakini nimalizie, alidokeza hapa mwenzangu kuhusu zoezi linaloendelea hivi sasa la nani zaidi. Wenzetu wanaongoza kwa mbali, na inawezekana, unajua kupanga ni kuchagua. Sisi kusema kweli, pamoja na kwamba ni partners wetu, lakini yako mambo ambayo tuliyapanga zaidi na nilishasema huko nyuma, si vizuri kuyarejea. Lakini jana watu wakanambia, Haji, wewe ushazoea kushinda, umezaliwa ili ushinde, hupaswi kushindwa, una sababu zote za kushinda. Yanga haipaswi kushindwa, ina sababu zote za kushinda. Vipi mshindi? Maana jana nimeona kuna watu wamepost, na kuna watu kama kawaida wameandika, unajua Haji ameshindwa na msemaji wa yani kitu vitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hawa? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Sasa sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho. Na hii ningetoa maelezo fulani hivi, magroup ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa. Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, hamkuona chochote nimeandika kuhusu nani zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tumeweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako.
Ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa, wana Yanga, sitaki kusikia hii habari kabisa kabisa. Nashindwaje? Sheikh, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far. Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu aalam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone mtushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao akina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya buu.
Alafu zikitengwa wanarudishia.
Alafu katika zile 60 nasikia wanavyoniambia Bumbuli, katika zile 60 wanakwambia ba. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku. Tuwezi kuchukua hela huku ukachukua hapa ukaingiza hapa ukajikava hapa, nimeshinda nimeshinda. Shinda nini wewe? Umechukua hela umefumbata pale, umeshindia wapi? Wacha kelele hizi. Sasa ndugu zangu, sisi tusifanye hivyo, sisi tufanye promotion na wale ni partners wetu. Na kwa kufanya hivyo simaanishi kwamba tutaua mradi wetu wa mashabiki. Hata jana nilikuwa naongea na Kaemele, naambia tutakuja na mpango wa kupush hili, lakini bila kuacha mradi mama. Hii ndio priority ya Yanga. Mradi huu wa nani zaidi is fine. Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha. Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority. Niliweka siku statistics hapa namna tunavyoweza collect pesa. Tutakwenda na mradi wa nani zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha. Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye, bila kudharau huu mradi ambao kwa kusema kweli nao una sehemu kubwa unaweza ukatuchangia katika shughuli fulani fulani za uendeshaji wa club ambazo sisi hatufikirii katika zile shughuli za baadaye kuchukua mifuko ya cement. Tutakwenda nao na tutapanga matumizi ya ndani. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga, tutakwenda kushiriki katika nani zaidi, tutakwenda kusupport, tutakwenda kufanya promotion bila kuacha project mama ya fan engagement ambayo tutailaunch katika siku chache zijazo. Nimalizie sasa, washakuja leo tunakuja na Farid. Farid Musa ni national team player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji tunaongeza nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Musa kwa miaka miwili mingine. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na Farid Musa kwa 2 years, and Farid Musa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar yuko wapi? Pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure. Passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager baadaye passport yako inaishia Nyakimbugu au Chanchalimbo, huwezi. Unawezaje kumconnect yule mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea manager wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Huyu ameshacheza Spain. Bado pamoja na kwamba anaendelea kucheza Yanga, Mchezaji ambaye kishagusa maisha ya Ulaya, akili yake inakuwa iko Europe, akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia, anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe anababaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda shekhe. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentensi mbili za Kiingereza huwezi? Kawe manager wacheza karata. Au wacheza bao au dengerua. Kwa hiyo bana Oscar kwa wapi? Muite bana. Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali. Karibu ongee.
Karibu Faridi.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kuwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asanteni.
Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Faridi Musa. Mmeshuhudia akicheza beki, mmeshuhudia akicheza winga, mmeshuhudia akicheza kiungo, mmeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bana.
Iko ndani, iko ndani.
Umebadilisha.
Kenda kukandamiza saizi. You never know.
Sawa, kama kuna swali wakati tunamsubiri meneja.
Ngoja nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili. Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Yaani ili msipate tabu, manake kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa boksi wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi,
Ivory Coast.
Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ya ile nchi gani inaitwa ile?
Angola.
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 Sawa. Sawa. Mmoja alicheza ligi moja ya Afrika Mashariki, sikumbuki nchi gani, mwingine alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Angola, mwingine alicheza ligi ya Ivory Coast.
Ivory Coast.
Kama tutaongeza sana mmoja, lakini so far huo ndio usajili wetu.
Wa kimataifa.
Msije mimi mambo ya tetesi sitaki mwaka huu. Hamna tetesi hapa. Msidanganyane na tetesi. Hakuna. Kwa hiyo mkiandika ujue mnaongopea wasomaji wenu. Mkitangaza mna, sababu nimewapa kabisa hint. Hint nimewapa hizo. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa. Hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo isitokee mchezaji sema huyo naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, sie kikosi chetu kimejitosheleza, tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabil na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.